Ninakusalimu katika jina la Kristo na matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri na jina la Bwana linatukuzwa katika maisha yako. Mimi tena mtumishi wako mchungaji Emmanuel Rajabu, nikukaribishe tuweze kutafakari maneno ya Mungu, na kabla hatujaweza kuendelea, ninaomba tuweze kukaribisha uwepo wa Mungu katika kujifunza kwetu na kutafakari. Baba, nakushukuru kwa muda na wasaa huu napoenda kutafakari maneno yako. Ninaomba uongozo wa Roho Mtakatifu uweze kuwa pamoja nasi, lakini umbariki mpendwa rafiki na uweze kumpatia yaliyo mahitaji yake sasa na mapenzi yako katika jina la Yesu, amina. Nimekuwa naendelea kutafakari kitabu cha Hosea na leo nimetafakari kitabu cha sura ya 12 kama ambavyo unakumbuka. Kwa ujumla ujumbe wa Hosea nimegundua ni ujumbe mzito sana. Ni ujumbe mzito kwa sababu nimetafakari nimegundua una mambo makubwa mawili. Kwanza, uasi ambao unatokana na wenyewe Israeli kukimbilia kuabudu miungu ya mataifa jirani ikiwemo Misri, Asiria na kwingine. Lakini mbili ni kuabudu uasi unaotokana na kuabudu mafanikio ambayo waliyapata, iwe ni kwa njia ya mifugo, iwe kwa njia ya kilimo, iwe kwa njia nyingine zozote, lakini walifika mahali wakasahau, yani mafanikio yakaweza kuwafanya kumsahau Mungu, yaliwalevya. Na kwa hivyo badala ya kumwabudu Mungu wakaabudu vile ambavyo walivipata, wakamsahau Mungu aliyewaumba, na Mungu ambaye ndiye chanzo cha mafanikio yote. Na kama ambavyo nimesema, kwenda kwa miungu, kuabudu miungu, kuabudu wachawi, washirikina, kwenda kwa washirikina na mambo mengine ya mwilini ambao walikuwa wanafanya. Na hii ndio kwa ujumla ni dhambi, ni uovu ambao umegeuka kuwa dhambi. Yaani ni uovu ambao kimsingi ni dhambi. Maana uovu tunaotenda ndio dhambi kimsingi. Kwa hivyo ndio sababu Mungu kupitia kitabu cha Hosea anaita kwamba taifa hili limekuwa ni mzinifu, limekuwa ni mzinifu kwa sababu ya maovu, kwa sababu ya dhambi ambazo iliendelea kuzitenda. Na kwa hivyo leo kwenye sura ya 12 na itafakari, yako mengi ya kuweza kujifunza kutoka hapo, lakini nimechagua sura hii ya 12 aya ya 8. Na Efraimu alisema, kweli nimekuwa tajiri, nimejipatia mali nyingi katika kazi zangu zote, hawataona kwangu uovu wowote uliokuwa dhambi. Sasa niseme tu kwamba somo linasema hakuna mahali unaweza kuificha dhambi. Hakuna mahali ambapo unaweza kuficha uovu unaotenda. Yaani unaweza ukajaribu kusema ya kwamba kwa sababu kama ambavyo nimesema kuna uasi umekuwa katika njia mbili: kuabudu mafanikio ambayo yaliwalevya wakamsahau Mungu, lakini pia walienda kwa miungu. Walienda kwa miungu, wakaanza kuiabudu miungu, wakaenda washirikina, wachawi na waganga wa kienyeji. Maana ukishaacha kumtafuta Mungu utaenda huko ili kuprotect vile ulivyo navyo, kuvilinda. Na hata kizazi chetu watu wapo wengi ambao tunawaona wamefanikiwa kielimu, wamefanikiwa katika mali, wamefanikiwa katika vyeo, na lakini kiundani kuna ufisadi, kuna rushwa, kuna uongo, kuna fitina, kuna figisu, kuna vitu vingi ndani yake ambavyo wanavifanya kufika hapo. Wako ambao wamebarikiwa kabisa na Mungu, lakini wanapatwa na majaribu wanaenda huko. Kwa hiyo wanashika njia mbili. Sasa kuna watu wanadhani hayo mafanikio yanaweza kuficha maovu yao. Yaani mafanikio yanaweza kuficha uovu wao. Mafanikio yoyote ambayo unayapata hayawezi kuficha uovu wako. Iwe una mali nyingi, iwe umepata elimu nyingi mpaka uprofesa, iwe umepata cheo, iwe umepata mke, chochote kile hakiwezi kuficha njia ya uovu ambayo umeitumia kufika hapo ulipo. Haiwezi kuficha. Haiwezi kuficha njia ya uovu ambayo umeitumia kufika hapo ulipo. Kwa hivyo iko mifano mingi ya watu wengi ambao walijaribu, yani walijaribu kuficha uovu kwa sababu ya vyeo walivyo navyo, kwa sababu ya mali walizonazo, kwa sababu ya elimu walizonazo. Lakini mwisho wa siku walikuja kufahamika, walikuja kugundulika. Hatusemi wakiomba msamaha wasamehewe na wasaidiwe, na hiyo ndio kazi ya Injili. Tunachosema ya kwamba hakuna njia ambayo wewe unadhani unaweza kuitumia kuficha uovu. Tujifunze kwa Adam na Hawa. Walitenda dhambi. Mwanzo sura ya 3 kisa hichi kinafahamika. Lakini ilikuwaje? Mungu alipokuwa anawatafuta, anawatembelea kama ilivyokuwa kawaida katika kuwasiliana nao, unaona kilichotokea. Wakawa wanamkimbia Mungu. Wakawa wanatumia majani kujificha. Lakini bado walikuwa uchi. Hii ni udhihirisho kuwa hauwezi kuuficha uovu. Hauwezi kutumia njia yoyote ile kuficha uovu wako au kujiondolea uovu. Daudi alitenda dhambi ya uzinifu. Tunafahamu kisa hichi kizuri. Alijaribu kwa njia zote kuficha, lakini mwisho wa siku ilijulikana alizini. Alizini. Na njia hii watu wengi huitumia. Niseme tunaitumia. Tunapata vyeo kwa njia ya udanganyifu ya uongo. Tunapata elimu kwa njia ya udanganyifu ya uongo. Tunapata mali kwa njia ya udanganyifu, ufisadi na rushwa. Kwa njia ya fitina, kwa njia ya figisu. Yaani tuko mahali pale, lakini kuna njia ambazo sio sahihi tulizozitumia. Tukizania ya kwamba mafanikio kwa ujumla yale tulionayo, utajiri tulionao, Mali tulizo navyo na zote tulizo nazo zinaweza kuficha maovu. Mtu mmoja aliwahi kusema ya kwamba yuko rafiki mmoja ni tajiri sana, anaenda na kanisani na ana uwezo mkubwa, lakini kumbe kwa siri ana mke zaidi ya mmoja. Yaani ana mke zaidi ya mmoja. Na alichokuwa anatumia njia, anawahonga watumishi wa Mungu. Hata wakija kwenye makambi, wakija kwenye shughuli za kanisa, anawahonga ili kuficha kile ambacho anakitenda. Na alikuwa ni muongeaji sana, kuonekana kuwa ni mtu mwema, kuwa ni mtu mzuri, lakini kumbe alikuwa akifanya dhambi ya uzinifu, akifanya uasherati. Na hata mali alizokuwa nazo nyingi ni kwa njia ya ufisadi na rushwa. Hichi ni kisa ambacho nilikisikia katika mahubiri. Na watu wengi hufanya hivi, kutumia umaarufu wao, kutumia njia nyingi sana kuprotect uovu walionao, walioutenda. Hawako tayari kutubu, hawako tayari kuungama, kutubu, kuachana na uovu ambao wameutenda. Wanadhani ya kwamba kumficha mwanadamu ni kumficha Mungu. Mungu huwezi kumficha. Sisi wanadamu unaweza kutuficha, sawa, maana sisi hatukujui, hatukufahamu, hatufahamu njia zako. Lakini Mungu hauwezi kumficha hata siku moja. Mungu anafahamu njia zako. Mungu anafahamu mienendo yako. Mungu anafahamu chanzo cha mafanikio yako. Anafahamu kila kitu. Na ndio maana anatoa wito katika aya 6 hiyo sura ya 12. Basi mrudie Mungu wako, shika fadhili na hukumu, ukamngojee Mungu wako daima. Mungu anatufahamu na anatoa wito turudi kwake. Hii kurudi kwake maana yake ni kwamba tutubu, tuungame maovu yetu. Maana kimsingi hakuna njia yoyote ya kuficha maovu yetu. Utajiri hauwezi kuficha maovu yetu. Vyeo tulivyo navyo haviwezi kuficha maovu yetu. Umaarufu tulio nao hauwezi kuficha maovu yetu. Elimu kubwa tulizo nazo haziwezi kuficha maovu yetu. Mungu anatufahamu, anatujua jinsi tulivyo, yani anatufahamu, anatufahamu njia zetu. Mimi Emmanuel Rajabu ananifahamu tangu ningali tumboni mwa mama yangu mpaka sasa, mpaka hapa nilipo, ananifahamu kabisa, njia zangu anazifahamu, anafahamu kabisa njia zangu. Wewe anafahamu njia zako. Unaweza kusema leo unaficha wanadamu, lakini Mungu hauwezi kumficha, maana anafahamu, anaujua moyo wako, anajua mwenendo wako. Lakini Mungu kwa upendo wake, yeye sio mwingi wa hasira. Kama angekuwa na hasira angeshatuangamiza wote. Mungu ana upendo mkubwa sana. Mungu ana fadhili nyingi sana. Mungu ana rehema, hataki wewe upotee. Na ndiyo kusudi la ujumbe huu wa kitabu cha Hosea. Turudi kwa Bwana, turudi kwa Mungu, turudi tumwabudu yeye. Kama ulipata kwa njia zisizo za haki, Mungu anasema tubu, ungama, ungama, tubu, ungama dhambi zako, rudi, wachana na uovu, usirudi tena katika njia zile za zamani. Rudi kwa Bwana, atakusafisha kwa damu yake. Huu ndio wito ambao Mungu anautoa kwetu sisi sote.
Adam na Hawa walijaribu, walishindwa kuficha, walijaribu kuficha maovu waliotenda, walishindwa, walijaribu kusafisha wenyewe, walishindwa, mpaka Mungu alipochinja mwanakondoo akiwakilisha Yesu Kristo. Wewe leo utajaribu kwa nguvu zako kuficha maovu, utajaribu kutumia elimu, kutumia ushawishi ulio nao, kutumia utajiri ulio nao, hata zaka na sadaka zenyewe hutoi, mpaka labda kipindi cha uchaguzi. Mungu anasema ungama, tubu, upate ondoleo la dhambi. Ujumbe ule aliutoa Petro siku ile ya Pentekosti, anautoa kwako leo. Anasema hivi, tubuni mpate ondoleo la dhambi. Mathayo ile Matendo ya Mitume sura ya 2 aya 38. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hivi hivi sio rahisi, unahitaji Roho wa Mungu. Ngoja nikwambie, dhambi usione kwamba ni ndogo. Dhambi usione kwamba ni kitu cha kawaida. Ilimgharimu mwana wa Mungu, iligharimu mbingu kushuka hapa duniani ili kuniokoa mimi na wewe. Iligharimu mtu, ilimgharimu Yesu. Sio jambo la kawaida. Wewe mwenyewe huwezi. Kuna pambano ndani yako. Ndio maana kuna wakati unatamani sana kuachana na uovu, lakini unashindwa, kwa nguvu zako huwezi. Unamhitaji Yesu. Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 16, kuna pambano ndani hapo. Mwili unataka ufanye hivi na roho inataka ufanye hivi. Biblia inazungumza vizuri sana. Lakini Paulo anashauri, anasema katika ile Wagalatia 5:16, kubalini kuongozwa na Roho wa Mungu, maana hamtokuwa katika mwili. Matendo ya mwili hiyo unaanza aya 10, tuseme aya 17, 18, 19, 20 mpaka 21. Na mwisho wa 22 anasema mjazo na tunda la Roho Mtakatifu. Hiyo aya 22 mpaka 23. Kuna amani, kuna upendo, kuna furaha, kuna vingine vingi vinavyofanana na hivyo. Kwa hivyo maana yake ni kwamba sisi kama Mungu hatoingilia kati, hatutusaidia na hatutofungua mioyo yetu. Kumbuka una uwezo ndani yako, kuna uwezo wa kuchagua, kufanya maamuzi. Usipofanya maamuzi ya kumchagua Mungu, kukubali kuongozwa na Roho wa Mungu, utapotea. Kwa hivyo chagua, chagua kumtafuta Bwana. Chagua kumtafuta Bwana. Chagua kumfuata Bwana. Tubu, ungama, tubu dhambi zako, upate ondoleo la dhambi. Hakuna njia yoyote utakayoitumia kuficha maovu yako. Mpendwa rafiki, jisalimishe kwa Kristo, nami najisalimisha kwa Kristo aweze kunisaidia, aweze kusaidia na wewe, ili sote tuchague kuongozwa na Mungu wetu. Tuchague kuongozwa na Roho wa Mungu. Tuchague kuongozwa na Mungu, maana huyo pekee ndio tumaini letu. Yeye anasema ameleta neema. Kusudi la hii neema sio kutuendeleza, kuendelea kutusaidia kuendelea kufanya uovu. Kusudi ya neema ni kusaidia kuacha uovu. Watu wengi wanashindwa kulielewa hili. Nasema anaishi tu kwa neema huku akitenda uovu. Tito sura ya 2 aya 11 ina mpaka na aya 12 inasema hivi: maana neema ya Mungu yaokoa wanadamu wote imefunuliwa, nayo atufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, Tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu wa Mwokozi wetu na Mwokozi wetu, ambaye alitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Bwana aweze kutusaidia na aweze kutuongoza. Tuombe. Baba, nakushukuru kwa ujumbe huu mzito. Hosea ana ujumbe mzito, ujumbe kwa ajili yetu. Baba, tunasalimisha maisha yetu kwako, tukiomba Mwenyezi Mungu utusaidie, maana hakuna njia yoyote tunaweza kuitumia kuficha maovu yetu. Wewe unatufahamu, tutawaficha wanadamu wenzetu, lakini wewe unatufahamu. Bwana, tusaidie, tuongoze na kemea maovu yetu, kemea maovu yote. Roho wako Mtakatifu aweze kutusaidia. Neema yako iwe pamoja nasi. Tubariki katika mahitaji yetu mbalimbali na uyatimize sana mapenzi yako katika jina la Yesu. Amina.